Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad manna Allah ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatuambia hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Waliotangulia wote wanatuambia aliyetukushanya hapa si mwingine ni Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa inakuwaje huyu Muhammad kuna watu mpaka leo bado wana usungo naye? Nimekuja kuwafafanua. Hivi mnafikiria kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katikati imekuwa kama wakati wa Nabii Allah Nuh, manake pamekatika ji la katika sisi wapo vitukuu vya kina Abu Jahli. Unafikiria huyu atakuja kumpenda Muhammad? Haiwezekani. Na wapo vitukuu vya kina Abubakari. Sasa ikiwa ulimwengu umekuwa katika hali kama hii, haitotushangaza kusikia mtu anatajwa Muhammad halafu yeye anakasirika. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mimbar, akasikiwa na masahaba alikariri neno amin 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 mara tatu. La kwanza baada ya kushuka kuulizwa tu kwamba mbona Rasulullah ulikuwa ukitikia amin? Akamwambia amekuja Jibril na mambo matatu. Jambo la kwanza anasema amepata hasara mtu ambaye ameingiwa amefikiwa na Ramadhan halafu asisamehewe madhambi yake. Jibril akamwambia Mtume sema amin. Mtume akaitikia amin. Na la pili akamwambia amekula hasara mtu ambaye amewadiriki wazazi wake wawili wasimuingize peponi. Jibril akamwambia sema amin. Mtume akasema amin. Na la tatu akasema amehasirika sana yule ambaye unatajwa mbele yake falam yusalli alayk, asikusalie. Sallu ala Muhammad. Tusiwe na usungo na Muhammad, huyu yake amechukua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia warafana laka dhikrak, hili tayari limekwisha kupita, hutoweza kusema kwamba hili ulizuie. Huu ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya yeye awe mtukufu. Akiwa mtukufu lazima tu utukufu utabakia. Nasi umati Muhammad utukufu wetu ni yeye Rasulullah. Sasa ndugu zangu Waislamu, tusiwe na mzozo katika jambo la Muhammad. Tumuacheni Muhammad kama alivyosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio siku moja mtoto wa Imamu Dhahabi amekaa kusahihisha hadithi, kwa sababu ili usahihishe hadithi basi huipati hadithi dhaifu mpaka useme fulanun kadhabu, fulanun wadha. Basi mtoto akaambia, ya baba, wewe umekaa unaambia watu huyu muongo, na kumbe hali ya kwamba yuko katika Firdaus anastarehe. Akaambia mtoto wangu, shika adabu yako, hii ni fani. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kizuri kama kuchukua taaluma. Lazima tusome, lakini ulimwengu wetu dokta anaenda kusoma miaka 7, 12 kwenda mbele. Mkulima ndio vile vile anasoma miaka mingi. Cha maajabu, fatwa tunaisoma mwezi mmoja au miwili, kila mmoja baada hapo anatawalia fatwa, analoulizwa akisema, manake akiwa halijui jawabu lake ni shirki, jawabu lake ni nini? Bid'a. Hii ni haramu na tutafika pabaya mno. Wanathubutika watu kuzungumza. Siku moja kuna wanafunzi sehemu hii ya kaskazini alisikiwa anasoma alhaykumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin laturawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im.
Kazoea la tarauna aljahim, akazoea alhaku. Alichokisema akamwambia, wewe bwana, tahadhari bwana, usizue hivyo unafanya ni haramu na haifawi moja kwa moja. Haramu hujui kitu, kama hukijui usiwe na tasarru ya fatwa. Ofisi ya mufti ipo, ndio kazi yake kutoa fatwa. Lakini mimi na wewe kama hujui, sema sijui, si aibu. Tukumbuke kwamba siku moja baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yetu Bibi Fatima alikwenda kudai urithi kwa babake. Akaambiwa, babako sisi katwambia mitume hawarithiwi. Huyu ni Bibi Fatima. Sasa mimi na wewe una hadithi ngapi? Una fani ngapi? Una taaluma aina gani mpaka ifike wakati kutawalia fatwa ukaweza kujiingiza katika shimo la moto wa Jahannam, ukasema hili haramu na hili halal? Rasulullah anatuambia, man kadhaba alayya mutaamidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Ombi letu kwenu, tutulieni, tusomeni. Ulichokuwa hukujui sema sijui, si aibu. Tunaambiwa Imam Malik aliulizwa masala zaidi ya 40, 39 akajibu sijui. Haikuwa ni aibu kwake. Lakini kila kile ambacho kinakuja mbele yako, ikiwa wewe ima katika fikra yako hukitaki, unaanza kusema hichi ni haramu, hichi ni bid'a, hichi ni shirki, tuelewe kwamba tunaelekea katika njia mbaya. Na Mwenyezi Mungu anatuambia, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa vile sitaki nichafue maneno ya watu, nafungia kusema umoja wetu ndio ambao utatupelekea sisi katika kheri. Wale ambao bado wana fikra na kusema kumsifu Mwenyezi Mungu, kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumsalia Mtume kwamba haifawi, waondoke katika fikra hii, kwani sala ya Mtume ni ibada. Watu wanakangana sana, kwani kumsalia Mtume ibada ni ada? Wewe unajua ada ni nini? Na Imamu Shafi'i anatuambia al-adatu muhakama. Sote Wazanzibari tunajua kama pindipo unapita katika shamba la mwenzako amepanda minazi au miembe, likatoja dodo la nani? Narejea tena, sote tunalima, tuna mashamba, lakini pindipo nazi inaanguka, dodo inaanguka, ukaiokota, ni halali kwako kula, ni haramu? Kwa nini na hujalipanda lile? Na bahati nzuri, wakati mwingine yule mwenye mdodo yupo pale pale, mnanyang'aniana embe yake mwenyewe, lakini leo unakula hali ya kwamba huna shaka katika nafsi yako. Hii ndiyo ada yetu Wazanzibari, ada yetu, kinachoanguka kutoka juu ya mti wenyewe kinakuwa cha nani? Mpata pata mpata. Hii ni ada, sheria imeturuhusu kufanya hivyo. Ada yetu vile vile, hatakuja mtu akasema nimemwokota ng'ombe wapi? Mwituni. Kwa sababu ada yetu ng'ombe hifadhi yake iko wapi? Iko mwituni. Lakini je, kakuta kule, kakuta mwituni gunia pesa, kwa sababu hifadhi yake sio wapi? Sio mwituni. Kwa hiyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio ada, ni ibada. Na ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiacha huru. Ibada ya kumsalia Mtume haihitaji udhu, haihitaji wakati, haihitaji sehemu, haihitaji vile vile kuelekea kibla. Na ibada zote Mwenyezi Mungu amewacha wenyewe waja wake kufanya, isipokuwa ibada ya salatu ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu, na riwaya nyingine inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala nabi. Sasa jambo la sala Mwenyezi Mungu kalisimamia mwenyewe, ibada hii tukashirikiana naye, lakini Mwenyezi Mungu hafungi, Mwenyezi Mungu hasali, Mwenyezi Mungu hatoi zaka, Mwenyezi Mungu hahiji wapi? Maka. Lakini Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anamsalia Mtume Muhammad. Leo wewe unafikira unasema haifawi, umelala. Baadhi ya muallafati tukienda siku moja, maajabu makubwa, nimesoma kijarida fulani kinasema kula nyama ya nguruwe ni bora kuliko kula nyama maulidi au wale maulidi. Fikra hizi baadhi ya watu vipi wanazo. Jamani, sichafue kwa sababu masheikh wamesema sana, na ulimi wangu kidogo na vifundo vifundo, na hofu kuja kuondoka hapa watu wakazozana. Ninachokizungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo dili kwetu. Ukiwa una shida mwelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hapa tunatofautiana hivi kwa sababu kuna watu wanawatolea watu fatwa, wanawajibia watu masala hali ya kwamba ndani nafsi zao hazina. Leo tambua, muombe Mwenyezi Mungu, hatukatai. Lakini je, Rasulullah sio wasila? Rasulullah ni wasila. Tukienda kwa Ibn Abbas, kuna kipindi walikutwa na ukame mji wa Maka, wakasali wakusali, mvua hakuna. Ikatoka fatwa kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kupitia mpenzi wake. Ibn Abbas akasema mimi sina mpenzi kama Muhammad. Akatoka Ibn Abbas mpaka katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akasema maneno. Nenda katika Bukhari, hadithi iko sahihi. Akasema, ya Rasulullah, nimekuja kukupa ujumbe wetu utufikishie kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisi mvua hatuna. Ibn Abbas hajanyanyua mguu katika kaburi la Muhammad isipokuwa Maka yote na Madina imesharoa mvua. Basi nikwambieni, siku moja hadithi hii ulikuja ugeni nyumbani, nilikuandika kijarida kinaitwa Haqqul Mubin fi Aqidati Almuslimin.
Aswalie Bwana Mtume.
Wakaja wageni nyumbani kutembea, nikawazadia hichi kijarida, kuwazawadia hii hadithi wakaikutia. Wakaja na masala matatu, nitazungumza mawili kwa sababu moja la aibu. Swali la kwanza wakanambia, shekhe, tunaomba leo katika maisha yako yote tunakusikia kuna neno unazungumza kwenye Qur'ani halimo. Nyinyi mnasema Mwenyezi Mungu, hebu nipe aya gani ametajwa nani? Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nakutia wao wakianza kwa jina la Allah, akisema Mwenyezi Mungu nini? Bid'a. Kanishughulisha kwanza, unataka neno Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani? Nikamwambia kipindi ambacho nilichohifadhi sijalikutia, sijui kama imebadilika. Hamna, lakini labda nikuulize kitu kimoja, nikuulizeni mashekhe. Hivi katika nyinyi kuna mtu yoyote anafahamu tarjuma ndogo tu katika Qur'ani? Japo sura ndogo. Mmoja akasema naye unafahamu. Akasema basi mimi nasoma, wewe unafanya nini? Unatarjuma. Nikaanza bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas. Akasema qul, sema. Nikamwambia tulie hapo hapo. Hebu nitafutie aya inayosema sema. Sasa hiyo hamna. Kwani hamna? Hiyo ni tafsiri. Ehe, Mwenyezi Mungu itakuwa nini? Akasema tafsiri ngapi? Hai, tatizo lako liko wapi? Wakatulia. Hili suala la kwanza ambalo wameniuliza. Suala la pili wakasema, shekhe, tumesikia wewe umeenda kusoma lakini umekuja na mambo ya kishirikina matupu. Wewe kwenda kote hii hadithi unasema kwamba ni hadithi kwamba Ibn Abbas kaenda kumwomba mtume. Akasema mtume Ibn Abbas hajamwomba mtume, bali Ibn Abbas ameenda kumlalamikia mtume, ifikishwe habari kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Jibu lao wakasema, hili bwana katika akili zetu halikubali. Kumbe sheria ni nini? Ni akili. Ila Mu'tazila wanatanguliza akili kuliko sheria. Wallahi muda umekuwa mkubwa, naona watu wanaanza kuleta maneno, si kwamba kwa maidha yangu isije ikawa kama yule khatibu alienda kuhutubu Tumbatu. Kenda khatibu moja Tumbatu akaingia msikitini kuhutubu. Sasa ilikuwa kuna mamuma mmoja alikuwa anafuga mbuzi. Sasa kuna kibeberu chake kilikuwa kina videvu videvu, kikafariki mapema siku ile Ijumaa. Akaona nyama amekosa kila kitu, kamzika yule mnyama. Basi shekhe kaanza kuhutubu. Anaanza alhamdulillah, anatikisha nini?
Zile ndevu. Ah, jamaa machozi yanamtoka. Akaanza kulia, akaanza kulia. Hey, Sheikh akona, hey, sasa hivi mawaidha yangu yanaingia hapa. Wewe kumaliza sala, Sheikh Musa, naona ulikuwa unalia sana sana, nilikuwa nakumbuka kile kibeberu changu kilifariki asubuhi kinafanana ndevu zako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.